Akaja kamtoa Mudathir Yahya, akaja akamtoa Pacome, akamtoa Okero.
Mudathiri Yahya, akamutoa Pacome, akamtoa nani Okelo,
Nikajua Yanga yote ambayo inaweza kanipa shida imeshatoka, imeshakata.
iko nje.
Lakini nilichofurahia kwamba tumeifunga timu bora kabisa, timu iliyo nzuri yenye vigezo vyote katika CAF na FIFA. Tumekwenda kuchukua kombe la Muungano mbele. Ipi? Na pale nyumbani wanajua hawezi kunikumbusha kwamba kama Simba alifungwa, naweza kuchezea bakola. Unanikumbushaje?
Kapewa na mtu mwingine kule.
Lakini Mungu mkubwa.
Kwa nini si vipi?
Golikipa wangu kwa golikipa bora.
Mwangalia Ismail Tule.
Anapiga kanzu mtu inarudi inarudi hapa nakwambia nikuongeze. Kwa sababu gani? Yule hata kama refa labda unataka kuuawa tu uwanjani na watu bila sababu. Ukikataa penalty kama ile, wewe unataka kuuawa mwenyewe, unatafuta haki ya kujisifia na nini mwalimu kwamba amemfunga golikipa bora kabisa barani Afrika. Kwa sababu national team yule.
Mali hiyo.
Mali inaposimama mali.
Panga pangua. Babake ndio kulikuwa hatari kule.
Bana kaingia mtu mmoja anaitwa Mligo Mkuria mmoja huyo. Kapiga kazi jana.
Mwisho upi?
Spirit yake inapungua. Katumika sana ndani ya miaka 4, uwezo wake unaweza kupungua. Sasa hivi watu wameshamjua Pacome akichukua mpira, wewe rudi nyuma hatua chache tu lazima. Lakini pia nimshukuru sana namba 3 wa Yanga nani huyu?
Boka Shadrack.
Boka Shadraka. Ndio sisi katupa ushindi jana.
Kwa vipi?
Kipa. Kwa hiyo ikabidi Chama aonekane kwamba yuko kwenye eneo sahihi la kuweza kucheza. Bana, yeye kweli Mkenya yule?
Nani wewe?
Referee.
Yeye refa.
Refa. Kuna ushindani mkubwa.
Ngoja kwanza. Shemeji, wewe umefurahi kweli?
Ugwadu ndio kwa nalo rafiki yangu miaka mingapi nafungwa na Yanga.
Mimi nimekuuliza tu.
Nilishataka kufa katika goli tano, nimejikuta niko nyumbani mpaka leo sijui njia niliyopita. Mimi nilikuwa nimeshaiona, lakini baada ya kuona ile dakika ila nilishikilia moyo dakika 45 zile.
Moyo ulishikilia kweli?
Si nikwambia, niliangalia marudio tu, yale marudio peke yake ya kwenye TV nitaka kukimbia.
Marudio, mechi ishapita huko.
Marudio, mechi zishapita, tukio moja limetokea kubwa sana, hakuna mtu mwingine aliona, nimeliona peke yangu.
Lipi?
Bale.
Lipi?
Rais wa Zanzibar kukaa dakika 90 mpaka kwenda kuweka tunzo kwa sababu timu yake imeshinda na alikuwa anafurahia na Simba. Angalia kwa anapiga wachezaji wa Simba akimvisha na mnongoneza akasema leo mmenitoa aibu.
Ilikuwa jana tu mida asubuhi asubuhi natumiwa message kwamba njoo mchukue shemeji yako anatamba hapa stesheni kwamba lazima ampige mtani wake jana. Shemeji, kama uko sehemu ambako unaendaga kuchungulia matokeo sio kuzuri, utakuja kuzimia huko.
Naam.
Jana.
Siwezi kujizumia. Nilikuwa naangalia ubora wa timu ya Simba na aina ya mwalimu niliyokuwa naye.
Ndio.
Ndio alikuwa ananipa jeuri kwamba mimi naweza kupata matokeo kwa Yanga.
Sikia umetamba sana jana.
Sana, kwa sababu kwanza kikubwa nishukuru sana benchi la ufundi.
Limefanya nini benchi la ufundi?
Nishukuru wachezaji wa klabu ya Simba, hao tuliwaleta katika dirisha dogo, wamekuja kutuletea furaha kidogo kwa sababu tulikuwa na ugwadu.
Ugwadu.
Ugwadu wa kuifunga Yanga. Yaani sasa hapo sasa mimi kwa roho yangu mimi, hata Yanga tukimfunga tarehe 3 tena, Yanga achukue vikombe vyote. Mimi sina tatizo.
Yaani unataka tu afungwe tarehe 3?
Mimi blaza, kufungwa mara 5 mfululizo sio mchezo blaza.
Ulikuwa unaumia wewe.
Yaani si nikwambia, niliangalia marudio tu, yale marudio peke yake ya kwenye TV nitaka kukimbia.
Marudio, mechi ishapita huko.
Marudio, mechi zishapita, lakini unaona unachukua 3, unachukua 5, unachukua 1.
Unachukua moja afu unachagua mwenyewe.
Lakini mshukuru Mwenyezi Mungu kwamba kwa jana mwalimu kuna kitu alichonifanyia kitu kikubwa, na pia nimshukuru mwalimu wa Yanga pia akatusababishia watu wa Simba kuwa na furaha.
Kipi hicho?
Kwa hiyo vitu viwili vilisababisha
Alichokifanya mwalimu wa Simba ni kipi? Alichokifanya mwalimu wa Yanga mkapata furaha nyewe ni kipi?
utulivu wa mwalimu wa Simba bwana Steven Barker ndio alisababisha Simba kufanya vizuri na kuona kwamba kuna baadhi ya wachezaji muhimu ndani ya klabu ya Simba unaweza ukamuona kwenye uwanja kama hayupo, lakini kwenye uwanja kumbe yupo. Unaweza ukamuona kwenye mchezo kama hayupo, hausiki sana, lakini unaona namna gani ile sababu aliyokwenda kuifanya ya Simba ndio imekwenda kutoa impact ya Simba kwenda kushinda, kwa sababu Yanga amechukua mechi karibu dakika 70, katika dakika 70 mechi yote Yanga iliichukua. Lakini baada ya Yanga kufanya sabu ya kumtoa kwanza, nikapumua kumtoa nani yule msukuma mwenzangu yule Mohamed Damaro, akaja tena mwalimu kasimama, kaja kamtoa Mudathir Yahya, akaja akamtoa Pacome, akamtoa Okero.
Mohamed Damaro. Ndio. Akamtoa Mudathiri Yahya, akamutoa Pacome, akamtoa nani Okelo,
Nikajua Yanga yote ambayo inaweza kanipa shida imeshatoka, imeshaisha kabisa.
iko nje.
Sasa imeshakwenda. Na mwalimu wa Simba alipokuja kusimama, anakwenda kuniingizia Maema, anakwenda kuniingizia
Mohamed Bajaber
Ino Jabiri ya mwisho. Sasa watu walishajua kwamba sio mwalimu inakuwaje. Lakini sababu ile mimi ni tofauti naye mwalimu.
ipi?
Mimi hesabu yangu itakuwa ingie Abraham Morris.
Morris.
Kwa sababu nilikuwa nahitaji mtu wa kwenda kupiga zile pasi na kuwakimbiza, kwa sababu tayari wale upepo ulishafanyaje?
Sakata.
Ulishakata. Lakini nilichofurahia kwamba tumeifunga timu bora kabisa, timu iliyo nzuri yenye vigezo vyote katika CAF na FIFA. Tumekwenda kuchukua kombe la Muungano mbele yao. Hilo peke yake mimi limenifariji sana.
Shemeji, jana ulikula mapema au ulikula baada ya mechi?
Mimi ile mechi nilikuwa tayari mapema, nilikuwa nayo mkononi nishaiona. Mimi nilikuwa nimeshaiona, lakini baada ya kuona ile dakika ila nilishikilia moyo dakika 45 zile.
Moyo ulishikilia kweli. Shemeji, moyo.
Yanga katili, Yanga wana roho mbaya, waliamua kuja. Lakini nashukuru Ibrahim Touré pamoja na Mzungu na Kante walifanya kazi kubwa.
Shemeji, sio Ibrahim huyo anaitwa Ismail Toure.
Ismail Toure. Kwa hiyo kazi yao ilikuwa ni kubwa sana.
Ana ndevu za bleach.
Ila Kante jana akapiga kazi.
Kazi gani alikuwa avuki hata huu mstari wenyewe?
Maelekezo, approach, game approach. Kitaalamu, lakini hapo nakwenda.
Hapo unazungumza kitaalamu.
Kitaalamu inaitwa game approach ya mwalimu, alichukulia mazingatio ya mwalimu, kwa sababu Yanga namna alivyokuwa anakuja, kama unaweza kuamua kupishana nao kwenda uende, Okelo ni mwepesi. Anateleza kama kambale. Unanielewa? Sasa yule usipocheza kuona kaa kwamba wewe akukute, acha aende pembeni, kwa sababu lazima aende pembeni arudi kati. Unanielewa? Lazima aje atafute nani wa kuweza kumpa pasi hapo.
Pembeni.
Sasa mkiondoka wote inaweza kuwa balaa kubwa. Lakini kiumbe cha Mungu kilichobaki katika ardhi ya Afrika kaonyesha ukubwa wake Chama jana.
Chama.
Chama kaonyesha ukubwa wake. Kwa sababu ukiangalia Afrika nzima naweza nikasema mtu mwenye akili ya mpira kama Chama hamna sasa hivi.
We kweli?
Ile kiumbe cha peke yake hamna.
Kweli yani Afrika nzima hamna.
Hamna mwenye akili kama ya Chama.
Umeona Marmoush?
Nakwambia hivi, hao ni maneno tu, lakini akili brain ya kuweza kwamba ya kucheza mpira kabisa, akili ya utulivu kwa Chama hakuna. Kwa sababu wamebaki viumbe wawili tu.
Nani?
Kabaki Messi na Chama katika dunia hii.
Wewe shemeji wewe.
Au nani yule JJ Okocha kastafu? Gaucho kastafu. Kwa hiyo katika viumbe vinne Mwenyezi Mungu alivyoumba, vibaki viwili. Kimoja kiko bara Argentina, lakini kinafanya kazi Amerika huko.
Argentina.
Lakini kabaki mmoja Mwafrika yuko Tanzania na Simba. Angalia utulivu wa Chama ilivyokuwa. Na watu wa Yanga walijua kwamba kwa Chama anaweza akatufanyia kisasi kibaya tukazalilika sana. Kwa hiyo wachezaji wanne walikuwa wanatembea na Chama.
Walikuwa wanne.
Walikuwa wanne wanatembea na Chama.
Wanamlinda.
Lakini kwa akili yake aliyokuwa nayo, baada ya kupata msaada, baada ya kuingia Ino Luemba, ikabidi sasa akili ya Yanga itoke kwa Chama ije kwa Ino. Kabaki kuwa huru. Ndio anakwenda kufanya tukio lile. Kwanza kuna mmoja aliwakosa, kuna mmoja alichukua mpira akatoa pasi. Unanielewa?
Ndio.
Mwalimu miguu ikawa na kigugumizi kama kawaida.
Kama kawaida.
Lakini matukio makubwa kwenye mechi kama kubwa, Chama mechi sisi anatuinua mara nyingi sana. Angalia SC Vita, ukiona Nkana, Lev Devils ukiangalia Platinum ukiangalia, kwa sababu yeye kaingia kwenye eneo.
Kana Devu wale, Platinum wale,
Lakini pia nimshukuru sana namba 3 wa Yanga nani huyu?
Boka Shadrack.
Boka Shadraka. Ndio sisi katupa ushindi jana.
Kwa vipi?
Wakati wanatega ule mtego offside trick, yeye alibaki mtu wa mwisho, kwa sababu kama angehama Chama alikuwa anaonekana yuko. Kwa hiyo yeye ndo kamsupport Chama kwenda kuchukua ile ngoma, kuituliza na kuingia kwenye eneo la 12.
Kwa leo namshukuru mchezaji wa Yanga.
Na sasa kanisaidia miaka mitatu, miaka minne kunifunga mchezo blaza. Kwanza mtu akinifanyia kazi nzuri kwani simshukuru? Mimi nashukuru sana katika, kwa sababu yeye kama mtu wa mwisho kasogea kwa golikipa. Kwa hiyo ikabidi Chama aonekane kwamba yuko kwenye eneo sahihi la kuweza kucheza. Ibana, yeye kweli Mkenya yule?
Nani wewe?
Referee.
Refa.
Refa.
Kwa nini shemeji?
Yule nani yule wa Mauritius nani yule? Yule Mwarabu yule Morocco yule. Hajamfikia maamuzi yule bwana. Yule referee hatari sana.
Wewe refa kakufurahisha.
Penalty kwanza moja dakika hizo kwa referee yoyote duniani hawezi kukupa penalty.
Atoi.
Hatoi.
Au ndio maana aliganda kwanza.
Okay. Yule alikuwa yule kuna kitu anataka kuwaonyesha marefa wa Tanzania wajifunze. Yaani alikuwa kama yuko darasani yani. Akamwambia angalieni marefa bora tunaweza kufanya. Yule nafikiri kwenye AFCON yupo. Refa kwenye AFCON yupo anachezesha. Yupo ni refa mkubwa ambaye tumepata bahati. Wakati mwingine tunasema shirikisho la soka TFF wanatufanyia makusudi, kumbe anaweza kufanya kitu sisi tukabaki na amani. Kwa sababu angalau tuletea refa bora kabisa. Walikuwa wanafanya miaka yote hiyo.
Shemeji wewe refa bora kwa sababu umeshinda jana.
Maamuzi yake jaribu kuangalia, kwa sababu hata kama angeamua kutumia kadi, Yanga walikuwa wanabaki 8 na Simba walikuwa wanabaki 8.
Vipi?
Kwa sababu Kagoma anatumia nguvu sana.
Huyo Damaro sijui yule anatumia, yule msukuma anatumia nguvu sana. Kwa sababu kwa kutumia ile busara kwa anaongea nao. Kama angeamua kwa hukumu kwa kadi, tulikuwa tunabaki wachache.
8 kwa 8 hiyo.
Tulikuwa tunabaki 8 kwa 8. Unanielewa? Lakini tunashukuru refa ameamua kutuonyesha vitu ambavyo ni vikubwa. Marefa wa kwetu hapo wajaribu kujifunza na kujaribu kuona.
Umeona Pacome lakini jana umeona Pacome?
Pacome nafikiri anafika mwisho. Anafika mwisho sasa Pacome.
Upi?
Spirit yake inapungua. Katumika sana ndani ya miaka 4, uwezo wake unaweza kupungua. Sasa hivi watu wameshamjua Pacome akichukua mpira, wewe rudi nyuma hatua chache tu lazima aje. Yaani wewe Pacome sasa hivi watu wameshamjua wana shida. Akipokea mpira tu watu wanakuachilia, watu wanamwacha atani, ageuka, watu wanakusubiria mbele. Wakija wanachukua mpira wanakuambia endelea kulalamika. Kwa hiyo
Yanga wameumia kiukweli shemeji.
Mazoea. Unajua nishakupa mfano mmoja kama kuna mtoto alikataaga chai ya rangi anasema dawa. Ndio kama wachezaji wa Yanga jana. Hiyo hali hawajazoea kukutana nayo. Wao washazoea wao kila mara wao ndio wanabebwa, wao ndio wanakuwa na mbeleko. Sasa jambo hili linaanza kuwa gumu kwao. Unanielewa? Kwa hiyo hili jambo limekuwa kwetu, limekuwa na faraja kubwa. Kwanza moja ni timu kubwa, moja timu bora kabisa ambayo tumekwenda kuifunga yenye spirit kubwa na vijana. Ndio nasema kwamba usajili tuliofanya dirisha dogo umetulipa, kwa sababu mechi ya kwanza wamekwenda kupigwa, wametoa sare. Wamerudi ya pili na wamerudi ya pili wamechukua. Wanarudi ya tatu Isamuhyo Meja Zone. Wenda katupa kitu. Tunakwenda tena kwenye CRDB. Safari dabi ziko
4.
Hazikwepeki hizo.
Yani hapa kwenye CRDB tena mnakutana.
Kwenye CRDB? Tayari tulishaanza kusogea.
Labda sasa hapa ndipo kukata ile gap ya
Sijajua kama wanatukimbia sawa. Sasa hivi kwa sababu Yanga na Jongosi sawa sawa. Jongo kimgusa hivi kashajikunja.
Yaani shemeji wewe sasa hivi unahisi Yanga anaanza kukimbia.
Sio CV yao isiharibike. Unaweza kuna wakati mwingine unatunda CV yako isiharibike. Unanielewa? Kwa sababu ukijivunja ukawacha tukakwenda tukakutana na Azam, tukakutana na Singida, CV yako itakuwa bado ipo. Unanielewa?
Kwa mara sita uko pale
pale. Itakuwa sawa sawa. Unanielewa bana? Kwa hiyo ninachotaka kuzungumza kitu kikubwa ni kwamba mechi ilikuwa ni nzuri, mechi ilikuwa na ushindani
Shemeji, wewe umefurahi kweli?
Watu ndio kwa nalo rafiki yangu miaka mingapi nafungwa na Yanga? Nilishataka kufa katika goli tano, nimejikuta niko nyumbani mpaka leo sijui njia niliyopita.
Ulifika nyumbani kwa mazoea?
Kwa mazoea, kwa sababu ni nyumbani kwangu na nimefika watu wengi wanasema nilikuwa nilivua jezi yangu tena hii nikaweka begani. Unanielewa? Wakati mimi sijui mpaka nimejikuta tu asubuhi niko nyumbani na uliza jamani vipi? Na pale nyumbani wanajua hawezi kunikumbusha kwamba kama Simba alifungwa. Naweza kuchezea bakola. Unanikumbushaje? Akasema jana ulirudi tu mapema hapa na mvua mvua kama loa na nini basi.
Kwa shemeji, kumbe wewe Simba akifunga matokeo nyumbani kwako inabidi watu wasahau.
Sasa situkose Simba wote, sasa unanikumbushaje? Wewe usiki. Ukinikumbusha nitakuwa na mashaka, nitakupeleka kwa ndugu yako yoyote. Unikumbusha mimi nimefiwa. Unanielewa? Kwa hiyo inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu mimi nimefarijika sana, nimefurahi sana. Sababu unapochukua kikombe mbele ya Yanga wewe kuna kazi ambayo umefanya. Kwa sababu Yanga amekuwa na tabia moja, unacheza mpira wewe lakini yeye anapata matokeo. Unanielewa? Yanga anacheza mpira yeye, wewe unacheza mpira wewe kadri unavyoweza kujua, lakini Yanga anaweza kutumia nafasi mbili, nafasi tatu. Lakini jana namshukuru mwalimu wa Simba amekata kabisa mirija kuhakikisha kwamba wewe Dube leo mpira upati, wewe utazurura humu ndani mpaka uchoke.
Steve Barker
Sitaki kuwapa wewe Okelo hiyo pasi ulizotoa mbili tatu ndo za mwisho. Kwa hiyo kabadilisha. Yani kwa hiyo kuna vitu ambavyo tumejaribu kwenda kuviongelea vya kiufundi mkubwa mpira wa jana. Mimi nimefuraha sana brother. Na furaha sana shemeji yangu, sio kidogo sana.
Hivi shemeji, jana baada ya mechi ulimpigia simu nani wa kwanza kumkomoa?
Mimi mara nyingi huwa sina, huwa nawapigiaga rafiki zangu wa karibu. Watu wengine wanaweza kukutana matusi alafu ukajilaumu kagombana bila sababu. Unajua kufungwa na Yanga au Yanga kufungwa na Simba, machungu yake ni makali bora kama mtu umefiwa na mzazi wako. Yaani waga akili yako haitulii. Unaweza kukuta mtu umemtukana kumbe mnaheshimiana. Sasa kwa kuweka ile heshima unakuwa upigi simu.
Mbona kama Yanga hawajaumia mimi nimeona.
Na nani? Mwongo wako wapi?
Si wale pale.
Wako wapi?
Sio mgeni shemeji kama nani?
Anavaga hivyo. Angalia jezi yenyewe ni yenyewe hiyo.
Yenyewe ile. Yenyewe ile.
Angalia shingoni ilivyokaa. Nyumbani kwake pasi ana. Ndio najua kwamba hapo ni matatizo.
Nyumbani hapa pasi
ana. Yaani katafuta kaona tu nimeshachelewa kavuta katia mwilini. Lakini ukweli bila kuifunga Yanga kuna la. Yanga hii. Ya Pacome.
Ya Maxi Nzengeli.
Ya Malik Nzengeli. Ya Allan Okello. Ya Prince Dube.
Ya Depu.
Ya Depu.
Raha yake ni ipi?
Steve, mwalimu Steve ana kitu.
Shemeji, raha yake ni ipi kuifunga Yanga hii?
Nani? Si kama unaona tunagonga kahawa muda wote hapa tuko wenyewe tu.
Wamekimbia, kwani huwezi kuona furaha hiyo? Leo hapa wote waliko Simba tupo hapo, kuna mtu wa Yanga hata mmoja.
Kwani shemeji, siku zote zinagongaga kawa.
Ya leo tamu sana. Ya leo ni tamu kwa sababu inachagizwa na goli bora kabisa kutoka kwa Selemani Mwalimu.
Selemani Mwalimu alivyomuuza Diarra.
Miraji kazungumza kitu kikubwa sana kwamba Chama ndo katupa matokeo. Na tangu nimfahamu Chama aje Tanzania, kwangu mimi kwa mechi za Yanga kacheza mechi mbili tu. Ile ya Yanga anachukua goli 4 ya FA na hii ya jana ya Zanzibar. Ndio Chama kaonyesha uwezo wake kwamba miguu yangu na akili yangu inazungumza vipi nikiwa katika kwenye kutafuta ushindi kwenye timu yangu.
Sema kuna wakati kama niliona aliogopa kwamba mimi nikiwafunga hawa walikuwa mabosi, akarudisha mpira.
No, yeye alikuwa anatuliza pressure ile. Kwa sababu ile pressure angalia kama kwa sababu wachezaji wengi waliokuja pale Simba, masini ya kujua Simba ilivyo na Yanga ilivyo zaidi ya Chama ni nani pale? Kwa wachezaji unaoona walioko sasa pale mbele nani? Ukitoa wale wazoefu.
Kwa pale mbele hamna. Sababu yuko nyuma huko amebakia mmoja.
Sasa yeye ndo alikuwa na jukumu hilo, na ndio maana hata Shomari Kapombe alimfuata Chama baada ya kuchukua mpira. Anamwambia vipi? Chama alimpiga mgongoni captain akamwambia wewe tulia kwanza. Niachie kazi hii mimi. Unanielewa? Ndio angalia halasi aliyokuwa anafanya nani Diarra golini kuhakikisha kwamba mtu anayekuja kupiga anamtoa kwenye mchezo.
Diarra.
Lakini Chama ndo alikuwa ameshika ule mpira akionyesha watu wote tulijua kwamba Chama ndo, kwa sababu kwenda kukutana na Mahema, lakini bado mpira yeye anao. Lakini Diarra baada ya kurudi golini na ile hali kuambia kaeni pembeni tuweke, Chama alipokuwa akamkabidhi bwana mdogo, chukua mpira wako kanifanyie kazi yangu. Kwanza mmoja mmoja kwanza alimwangalia sana mwalimu, alimwangalia Chama, anamwambia nenda kapige goli hilo. Watu wote unaona wanakusubiria wewe. Mwalimu akamwambia hamna shida, hii ndo kazi yangu mimi. Bonge la penalty. Bonge la penalty.
Huku huku.
Yaani ukiona kwamba mtu anajua kupiga penalty namna hiyo, golikipa muhamisha alipo, mtupe pembeni, mpira uende salama.
Na golikipa mwenyewe Diarra.
Golikipa mwenyewe Diarra ana haki ya kujisifia na nini mwalimu kwamba amemfunga golikipa bora kabisa barani Afrika.
Diarra huyu.
Kwa sababu national team yule.
Mali hiyo.
Mali inaposimama Mali katika AFCON, yaani national team yoyote ya World Cup ya nini, lazima yeye, lazima Mali labda asimame.
Panga pangua. AFCON kaiweka hapa mali.
Sasa anakwenda kumfunga golikipa kama yule, lazima ujisifie. Na maana kama kuna kitu mwalimu atakuwa ameongeza kwenye kichwa chake kwamba kumbe nina uwezo wa kufanya jambo lolote lile kubwa kama naweza kufanya kuwafunga magolikipa leo wakubwa.
Ila Chama
Lakini kuna tatizo moja nimeona katika Simba, naomba walifanyia kazi.
tatizo tena.
Kuna tatizo nimeliona.
Umemuua mtani.
Nimemfunga, lakini kuna tatizo nilioliona jana lilinikera kwamba mchezaji wa Simba akiwa na mpira anajificha. Namna gani mchezaji wa kupiga ile pasi kuweza kumsupport. Na Simba ile kama wata maintain kwamba waweze kugawana nafasi, tutasumbua sana brother. Tutasumbua sana.
Ndio.
Sasa sikujua ile kama ndio ilikuwa game approach ya mwalimu au, lakini nilikuwa naona kila mchezaji wa Simba anahangaika akiwa na mpira, nani nimpasie. Mwisho sio naona back pass ilikuwa ni nyingi ambazo wakati mwingine unaona zilikuwa zina sababu yote ya msingi. Lakini angalia wachezaji wa Yanga walivyokuwa wanachukua ule mpira. Unakuta mchezaji wa Yanga ana support ya kupiga pasi kwa watu wawili au watatu ambao wana nafasi anawaona.
Yaani wapo anawaona hawa.
Lakini Simba hiyo sisi tulikuwa hatuna, kwamba watu mtu anachukua mpira, mtu anajificha. Tumekwenda kucheza sisi mpira zile 30 kuanzia ile 70 kwenda mpaka mwisho.
Mpira wanao Yanga.
Baada sisi tumekuwa nao sisi sasa. Baada ya 70 mpaka tunakwenda kumaliza, sisi ndio tunajaribu kucheza. Kwa sababu gani? Wale wengi wakabaji wa Yanga na watu walikuwa wanatupa pressure baada ya kwenda nje, na sisi tukaingiza watu ambao wenye kuweza kumiliki mpira, wenye kuweza kuprocess mpira, wenye kuweza kujiamini, wanaweza kufanya kitu chochote. Ile pia Yanga iliwatisha kwa kurudi golini kwao.
Mwangalia Ismail Tule.
Anapiga kanzu mtu inarudi inarudi hapa, nakwambia nikuongeze. Ongeze, anasema hapana niache. Anambia tulia, anagonga kwa mtu mwingine. Yaani ile sehemu ya kwa Simba atakuja kumenti kwa sababu watu wana ball control na
Shemeji, unapiga kwanza afu unarudisha afu unauliza.
anapiga anaulizwa tena vipi nikuongeza, anasema hapana, hamisha kwa mwingine.
Kule kwa Kibabage ndio kulikuwa hatari kule.
Bana kaingia mtu mmoja anaitwa Mligo Mkuria mmoja huyo. Kapiga kazi jana. Na ndio sasa kwamba ndo wachezaji vijana wadogo wadogo wanapokuwa wanafanya hivi ndio natakiwa na unapewa namba, unamuonyesha mwalimu kwamba mimi unaniweka benchi kwa kunionea.
Sasa
Lakini mimi uwezo wangu mimi ninao, naweza nikakufanyia kitu kakiona. Angalia kazi aliyofanya kipindi cha pili baada ya kibao. Kwa sababu mechi kwanza imekaa vibaya. Kwa watu wa Yanga ilikaa vibaya, kwa watu wa Simba ilikaa vibaya.
Kivipi?
Kwanza moja, tuna mechi nyingine ya muhimu zaidi tarehe inayofuata, kwa sababu ile ya tarehe 3 ndo tamu zaidi kuliko hii.
Inayofuata tarehe 3.
Kama Simba anakosa kumfunga Yanga nafikiri tutakuwa wenda wazimu.
Kama mkishinda kumfunga Yanga,
Yaani Yanga kama atafungwa, watu wa Simba tutakuwa wenda wazimu, tutafurahi mno. Kwa sababu moja, tutakuwa tumepunguza gap la Yanga la kwenda kwenye ubingwa. Kwa sababu hii ina hasara kwetu.
pili zile dabi unazikatakata.
Unanielewa?
Ndio.
Ina hasara kwa sababu kama Yanga anaweza kutufunga, hata sare ya Yanga akishinda, akisuluhu, sisi bado tuna hasara bado. Kwa sababu tupo ugumu kwenye ubingwa. Yanga anakwenda kupoteza wapi? Yanga mechi ya kupoteza ya tarehe 3. Ukisikia Yanga hapopolewa tu na Simba, Simba ni bingwa.
Sema Yanga wameumia kiukweli shemeji.
Yanga ameumia, si ndio kwambia mtoto kasha kataa nani chai ya rangi, anasema dawa, kashazoea chai ya maziwa.
Yaani kwenda kuvaa medali afu Simba ndo anachukua ubingwa.
Lakini jana kuna kitu nimekiona bana, mama hizi timu zitatuua.
Kwa nini?
Unajua kuna tukio moja limetokea kubwa sana, hakuna mtu mwingine aliona, nimeliona peke yangu.
Lipi?
Bale.
Lipi?
Rais wa Zanzibar kukaa dakika 90 mpaka kwenda kuweka tunzo kwa sababu timu yake imeshinda na alikuwa anafurahia rasilimali. Angalia kwa anapiga wachezaji wa Simba akimvisha na mnongoneza, akasema leo mmenitoa aibu. Anamwambia wewe ba. Kila akija anamhabarisha na kumwambia ndugu yangu, mlikuwa wapi?
Umemtoa aibu.
Tukutane Ikulu asubuhi, kwanza mgonge chai muondoke zenu.
Wacha.
Rais waka haki mpaka mwisho. Rais wakiko sawa, shajua dhamira yake ilishakamilika kwenye moyo, alikuwa anashindwa kurukaruka sawa ya protocol tu. Lakini mapenzi hayajifichi.
Kwamba rais kashindwa kuruka kwa sababu ya protocol.
Kwa sababu protocol sio mapenzi hayajifichi. Yaani jana alifurahi mno, angalia kwa anawavalisha wachezaji wa Simba. Yanga alikuwa anawatupia tu. Anataka hata kuwapa mkono anawatupia. Alikuwa anasema mnanichelewesha kwenye tuna. Anawatupia tu.
Waliomchelewesha ni Yanga.
Mwisho wa siku akawa hatoi hata mkono, kisha anamtupia na angalia Simba mpaka ampe mkono anamvalishe, anamwambia leo sina cha kuambia wanangu. Kazi kubwa mmefanya.
Ndio.
Mlikuwa wapi nyinyi? Nyinyi mlikuwa wapi? Anakuja mwingine anavishwa.
Anavishwa.
Pa kwenye ile kombe kama anataka yeye aliinue juu hivi, lakini akaona captain yeye chukua kamalizana na watu wako, hamna shida.
Ngoja, kwa hiyo shemeji na maisha waliomchelewesha rais ni Yanga sio Simba.
Aya, Yanga ndio kwa anamchelewesha kwa sababu alikuwa anataka ongea na familia yake. Nyinyi mnakujaje kwenye familia? Yeye kaeni, yaani kwa kungeona uwezo angempa mtu akawape nani medali zao kule.
Alafu mimi nitawapa Simba hapa.
Za Simba ndio kwa anahitaji kwa sababu ndio za bingwa zina kikombe.
Ila za Yanga wakapewa na mtu mwingine kule.
Lakini Mungu mkubwa.
Kwa nini shemeji?
Golikipa wangu kwa golikipa bora. Nani Abeli ndio golikipa bora mashindano.
Abeli. Ndio.
Unanielewa? Wale wengine wote sina mashaka ni haki yao, lakini kwa kuwa tumepata tunzo 4 basi tulikuwa tunastahili kweli kushinda.
Mmezilamba.
Zote zote tumekomba sisi kwa ubora ule.
Ibambaka
Sasa kwa ubora ule wana haki nani Deloki kuchukua, anaonyesha kitu kikubwa sana ule bwana mdogo, kwa sababu nilikuwa najaribu kumwangalia kwenye mechi ya ushindani ya dabi ambayo ni shida. Je, anaokuonyesha vitu vile? Ya kwanza sikuweza kuiangalia sana. Kwa sababu gani? Ya kwanza ilikuwa ni mara yake ya kwanza, lakini nilikuwa nataka kuiangalia, je, anaweza kurudia ubora wake ule aliofanya kwenye mechi ya kwanza? Lakini nashukuru amerudia ubora ule, wachezaji wamekwenda kutupa kitu ambacho tulikuwa tunataka kukupa.
Wape hongera Yanga kuwa washindi wa pili basi.
Ugomvi mimi siutaki. Kwa sababu gani? Wenye Yanga, watu wa Yanga watapongezana kwa kupata nafasi, lakini sisi bado tuna kiu na Yanga. Tunajaribu kupunguza yale magepu kwa sababu tuna deni kubwa kwa Yanga. Tulikuwa na suluhu, tumekwenda kufunga. Tunaomba Mwenyezi Mungu atusaidie tena Isamuyo. Tupo popote, goli ni goli tu, hata ilikuwa goli moja. Hata ilikuwa goli, goli ilikuwa goli moja.
Lakini si halali ile. Wewe ungekuwa refa hapa ungefanyaje?
Hapa ilikuwa halina namna ile. Kwa sababu gani? Yule hata kama refa labda unataka kuuawa tu uwanjani na watu bila sababu. Ukikataa penalty kama ile, wewe unataka kuuawa mwenyewe, unatafuta makuue.
Wakuue.
Kwa sababu mtu kachukua ile ngoma tak, kachukua kama chama kaenda, kama anataka kwenda.
Akaificha.
Kairudi kule, bwana kala ile tena ilikuwa ngwala. Ile ngwala ile.
Akang'oa stendi waya.
Waya. Refa. Refa hapa akapiga filingi pia. Hapa akatulia kidogo.
Uwanja kimya.
Yote kimya. Kaambia tunakwenda pale.
Uwanja ukalipuka tena huo.
Uka mechi upya.
Awacha wewe.
Mechi upya.
Alafu jana sasa ndio kwa mara ya kwanza mimi toka nimeanza kuwafuatilia Azam wameweka vichwa viwili pale kwenye kutangaza mchezo.
Gari mbili.
Gari mbili zimewekwa. Yaani kawekwa Mpenja, kawekwa na Garibu Mzinga. Wewe mechi gani ulishawahi kuwaona watu wawili wale?
Mpenja alibadilika baada ya kuona dakika ile ya 70 na ngapi, akaanza kumuimba Liemba na muimba Chama, anasema akili kubwa ya mpira. Hakuna mtu ambaye mtu yani sisi tulizalilika sana. Kwa sasa ni mimi ni shabiki wa Chama. Unajua eh?
Ndio.
Mimi ni shabiki wa Chama.
Toka Ndola Zambia.
Tangu nilisononeka sana kwa sababu ni maisha ya wachezaji kuhama na nini, nikamtengenezea mpaka maneno kusema ni mzee, lakini kumbe sio mzee na umri mdogo.
Wewe ulimtengenezea propaganda.
Unaelewa? Propaganda hizo tutafanyaje? Kwa hiyo hakuna namna, lakini mimi nashukuru Mwenyezi Mungu kweli leo wana Simba tuna furaha kubwa, watu wanagonga kahawa na karanga na kashata. Hiyo tunafurahia.
Shemeji, mimi ngoja niondoke. Nikawape wana Yanga.
Lakini kuna habari mbaya Msumbiji kwa wale shabiki wetu wale walikuwa wanaangalia mpira na wamecancel milioni 200 ndege waliokodi kwa ajili ya kuja kuangalia dabi tarehe 3.
Hongera.
Wenzao wawili jana wamepata pressure, wamekufa baada ya ile goli la mwalimu. Kwa hiyo wamecancel na ile milioni 200 wamesamee ile ya booking walikuwa wamefanya ya ndege, hawezi kuja tena. Kwa hiyo baada ya ile goli wakapata pressure, wakawapeleka hospitali.
Poleni sana.
Ndo nani alikuwa ananiambia hapa yule jamaa yetu Msumbiji, unanielewa eh? Kwa hiyo Ni huzuni kwa sababu kama wao walikuwa wanategemea kwamba kuja alafu imeshindikana, ni jambo la Majanga kwa Poleni sana, lakini tunashukuru Mwenyezi Mungu.
majanga. Poleni sana.
Tuangalie baada ya siku mbili tatu tuende kwenye dabi.
Bwana, shukrani sana kwa kutufuatilia.